Yote salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya na kisha kwamba tunapata alama tatu. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi yenye ushindani, lakini mwisho yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi alama tatu.
Mwalimu, maswali.
Mwalimu, kwenye mchezo wa leo tunashinda mabao 7-1 dhidi ya Tanzania Prison, lakini kwa mara ya kwanza zinafungwa hat-trick mbili kwenye mchezo mmoja ya Boko pamoja na Saido, lakini pia Kapombe akafunga bao.
Ndio. Ndio.
Pengine uwepo wa Saido kwenye kikosi chako leo umeongeza nini? Kwa sababu tumeona kwamba timu ilikuwa inacheza kwa utulivu na kujiamini zaidi.
Nilishasema toka awali kwamba Saido ni mmoja kati ya wachezaji wazuri. Ana experience ya kutosha, uwezo wake ni mkubwa. Kwa hiyo kwa type ya timu yangu na wachezaji nilikuwa nayo, alikuwa ni mtu muhimu sana. Ukimwona kwa kipindi kifupi amekop na ameonyesha uwezo wake nini na thamani yake kwenye timu. Namshukuru kwenye hilo, lakini yote kwa yote tunaendelea kujipanga na mchezo mwingine kwa sababu tunazidi kuitengeneza timu kwa ajili ya mechi zilizoko mbele yetu. Hilo ndilo kubwa.
Swali la pili.
Mwalimu, kama takwimu zimekaa sawa, huu ndio ushindi mnono wa ligi kuu Tanzania bara msimu 22-23. Nataka kufahamu kama mwalimu ambaye umeifundisha Simba sasa hivi unajivunia kiasi gani kuwa ni mwalimu wa kwanza kupata ushindi mnono ligi kuu msimu huu?
Siku zote mtu anapofanya jambo zuri basi unamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, kwa sababu kila mmoja anapanga, hata kwenye kazi hizi tunazozifanya kila mtu anataka kufanya kitu kizuri, sio? Kwa hiyo kitokea kizuri, kitu kizuri kama hichi, cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio muweza wa kila jambo. Kubwa ni kwamba hili limeshakwisha, tujipange sasa na mechi zingine zijazo, tuhakikishe kwamba tunapata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, ushindi wa goli 7-1 ni statement mmeiweka kwenye ligi. Naomba kujua unadhani Simba imerudi kwenye mbio za ubingwa au ni ushindi kama ushindi mwingine?
Nilishasema toka awali, ligi ni kama marathon. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho ndio tutakapoamua. Lakini yote kwa yote sisi bado tuko kwenye ushindani, tukiamini kabisa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushindana mpaka mwisho wa mashindano yetu.
Asante mwalimu, hongera sana kwa mchezo.
Asante.
Mwezi wa 12 umefunga mabao 19 katika mechi 5 including mchezo wa leo.
Ndio. Ndio.
Ni mechi nzuri sana.
Ndio.
Naomba unisaidie kitaalamu. Wakati imefanyika madhambi kwa Inonga, wachezaji walishuka sana katika tempo yao, nafikiri kisaikolojia baada ya kuona lile jeraha. Half time wamefanya nini? Wamerudi sasa kwenye mchezo, kwa sababu first balls na second balls walishuka. Baada ya ile tukio sikuona tena mudi yao kwenye mchezo. Kitaalamu imekuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mwalimu, tunakuwa tuna mambo mengi ya kufanya. Ukiacha kazi ya kufundisha, mwalimu ana vyeo vingi. Kumtengeneza mchezaji psychologically pia ni kazi yangu. Unajua kabisa hapa alipo ametoka kwenye mudi yake kwa sababu 1 2 3. Nini cha kufanya arudi? Kwa sababu Inonga mmoja wa wachezaji wangu naotegemea, lakini alipoumia hata wenzake uliona walipata shock kwamba mwenzao ameumia. Kwa hiyo tukazungumza kwamba kuumia katika mpira matukio ni mambo ambayo kwenye matukio ya mpira. Kwa hiyo tumezungumza nao akarudi mchezoni, ndio kama ulivyoona.
Mwalimu, kwanza hongera kwa matokeo.
Ndio.
Na pia timu imecheza vizuri. Swali langu ni goli ambao uliconcede, Manula ambao ameconcede. Una comment yoyote kwenye lile goli? Hasa juu ya golikipa?
Mchezo wa mpira, mchezo wa makosa. Ukifanya makosa unaadhibiwa. Na hakuna mchezaji anakusudia kufanya kosa, especially goalkeeper. Kwa hiyo ile ni sehemu ya mchezo, mengine yote tutazungumza nao kwenye viwanja vya mazoezi.
Swali la mwisho.
Sawa. Pengine mwalimu, naomba maswali mawili kwenye hili la mwisho.
A na B.
Sawa, yes.
Haya.
Moja ni ahadi ambayo walipewa Prison kwamba wamepata kitita cha fedha baada ya kuwafunga. Imekuja kwamba leo lazima tuonyeshe licha ya ahadi iliyokuwepo, lakini mbili, kiwango ama viwango vya wachezaji wako vimebadilika baada ya benchi la ufundi kuongezeka mwalimu wa fitness. Naomba comment kwenye hilo, ni kweli ama ulikuwa na ni swala la muda?
Mchezo wa mpira, nafikiri swali hili unalirudia na wewe ndio uliuliza swali hili jana, swala la pesa. Nakumbuka ni leo tu miwani umeweka juu, lakini siku ile miwani uliweka chini. Kwa hiyo nakukumbuka sana. Nilikwambia hivi, walioahidiwa pesa ni nani?
Wow.
Ni wao. Na sisi tuna ahadi zetu za kucheza vizuri na kutafuta alama.
Kwa hiyo wao walikuwa na ahadi ya kupata milioni 30 na sisi tulikuwa tuna ahadi ya kutaka alama 3. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na malengo yake. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, malengo yetu yametimia, tumepata alama 3. Swali lako la pili ulisemaje?
Mabadiliko ya viwango vya wachezaji kutokana na ongezeko la mwalimu kwenye benchi ya ufundi, hasa mwalimu wa fitness.
Labda niseme kitu kimoja, kwa namna moja au nyingine. Unajua ndio maana naambia hili ni technical bench. Kwa hiyo naamini kabisa fitness coach, madaktari, watu wa physio na nini, kwamba wote kwa pamoja, kwa umoja wao, na hasa yule uliomtaja naye ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kwamba changes ambayo imetokea kwa wachezaji wetu, naye ameplay part kubwa sana.
Sawa, bonus question mwalimu.
Asante mwalimu. Mwalimu asante, asante mwalimu.
Bonus question. Swali la mwisho, flow ya timu yako inaweza kuharibika kulingana na Mapinduzi?
Nani?
Flow.
Ratiba ya kusimama kwa ligi, flow ya timu, namna inavyocheza inaweza ikaharibika kulingana na michuano ya Mapinduzi.
Kwa sababu kwenye Mapinduzi hatuendi kuogelea, pia tunaenda kucheza vile vile.
Karibu.
Asante.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeanza salama na imemalizika salama. Kitu kibaya kwetu ni kwamba tumepoteza mchezo. Tumepoteza mchezo katika mchezo huu wa leo ambao mategemeo yetu, malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri. Kama unavyojua game ya leo, naweza nikasema tu kwamba mechi ilianza kuharibika baada ya mchezaji wangu mmoja Samson Mbangula kupewa kadi nyekundu. Kwa hiyo mwisho wa siku pale nafikiri ndio game ilianza kuharibika kwa upande wetu. Lakini tuliingia na game plan nzuri ya kucheza na Simba. Kama unavyojua Simba ni timu nzuri, Simba ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo nafikiri kipindi cha kwanza kama mlivyoona tulicheza kwa discipline kubwa na mwisho wa siku tulipata matokeo ya 1-1. Lakini kipindi cha pili tulivyoingia, kama unavyojua wachezaji, saikolojia ya wachezaji wetu kidogo kama ilikuwa imeharibika kidogo, kwa maana ya kwamba kuna makosa ambayo tulikuwa tunafanya ni kama ya mtu binafsi. Kabudi magoli matatu, magoli manne, yani mtu anakuwa na mpira, anataka ampe pasi mwenzie, labda pasi imekuwa fupi, huku na huku wamechukua mpira, mwisho wa siku tumefungwa. Tuseme tu kwamba tunawapongeza Simba, wamecheza vizuri, walikuwa na mikimbio mizuri, watu wao wa mbele, wakina Saido na wenzake, coordination line zilikuwa ni nyingi katika mpira, ni kitu kizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi tumefungwa, maana yake tunarudi katika uwanja wa mazoezi kurekebisha na kuona kwamba tunafanya vizuri katika mchezo inaokuja. Kiukweli leo haikuwa siku yetu, hasa kipindi cha pili ndio mchezo ulipokuwa.
Karibu.
Mwalimu, tunatamani kufahamu kipindi cha pili, half time baada ya kipindi cha kwanza, nini ambacho mliongea na wachezaji ambacho hakijaenda sawa kipindi cha pili? Kuna mabadiliko yote ya kimbinu ambayo mlifanya ambayo hayajakwenda sawa?
Tulitegemea kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, na kama ulivyoona kipindi cha kwanza tunahisi tulicheza vizuri kwa sababu tulikuwa wachache, na hata hivyo kipindi cha pili kama nilivyokuambia tuliingia na game plan ile ile, lakini kama unavyojua wachezaji ni baada ya kuona kuna makosa ya mtu binafsi yamefanyika, maana yake mpaka tukaruhusu goli la pili, kisaikolojia ikawa imewatoa ndani ya mchezo, na mwisho wa siku tumefunga magoli ya haraka haraka, na kama nilivyokuambia hapo awali tunawapongeza Simba. Tunarudi katika uwanja wa mazoezi. Tumefanya makosa mengi, ukifanya makosa mengi na unakutana na wachezaji wazuri wa timu kama Simba, kwa hiyo lazima uadhibiwe. Tumefanya makosa mengi kiukweli, na lazima turudi kwenye uwanja wa mazoezi tuone kwamba tunarekebisha, mwisho wa siku tuwe bora kuliko leo tulivyocheza.
Mwalimu, kwanza pole na matokeo. Labda mimi nahitaji neno lako. Tumekwenda kwenye raundi ya pili ya ligi kuu msimu huu. Unaiona wapi Tanzania Prison baada ya michezo 30?
Tunaiona kwenye maeneo ya katikati bado, na ukiangalia ligi inavyoenda, kila mechi inayotoka kucheza mechi leo, mechi inayokuja kesho yake ni mechi ni ngumu. Kwa hiyo sisi kama sisi, maana yake tunaendelea kujipanga, na dirisha hili dogo nafikiri tuongeze wachezaji wawili watatu kuhakikisha wale waliokuwepo na wanaoongezeka basi wanawabusu wale ambao wapo. Mwisho wa siku tunaamini kabisa kwamba tutaendelea kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita, ingawa ligi ni ngumu.
Swali la mwisho.
Mwalimu, leo kwa mara ya kwanza tumeshuhudia partnership ya Saido na Chama, wapinzani wako double number 10. Tunataka kufahamu uwepo wa watu wawili kwa pamoja kwenye kikosi cha Simba imewaathiri kwa kiasi kikubwa.
Kama nilivyokuambia hapo awali, sio wao tu. Yaani safu yao washambuliaji wote walikuwa kuna hii neno la coordination la mikimbio ya hiyo ya watu wa mbele ilikuwa ni mingi kiasi kwamba imewashangaza sana wachezaji wangu, lakini yote kwa yote tumejifunza kitu kupitia mchezo na tunaamini kabisa tukirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi basi tutakuwa bora katika mchezo unaokuja.
Asante.